Sasa moja kati ya vitu vingi ambavyo vime make headlines pia vimekiki weekend hii ni birthday party ya mtoto wa dada mchekeshaji ambaye anaenda kwa majina ya Gladness Kifaruka, ambaye alifanya birthday party ya mtoto wake Henzo. Na mind you, last week pia ilikuwa ni birthday ya Naya, baby Naya, ambao tunafahamu kwamba Nandy na Gladi ni marafiki sana, yani urafiki ule ambao watu wameshibana sana. Na kwenye birthday ya Naya mambo yalikuwa ni mengi, watu walienjoy, watu walikula na nini, na Henzo na Naya hawakupishana sana kwenye kuzaliwa. Sasa weekend hii ilikuwa ni birthday ya Henzo, mtoto wa Gladi. Sasa ile cost ambayo imetumika na nini zote sio mchongo bana, mchongo ulikuja kugeuka ni baada ya Gladness kuingia na mwanaume ambaye amezaa naye watoto wawili, kwa maana ya huyo Henzo na mdogo wake ambaye amezaa nao. Bwana mwanaume ameingia amevaa bonge moja la maski. Yaani ushawahi kuona zile movie za kivita vita zile, wale mtu like anaenda kupiga bomu mahali alafu anavaa yale madude ya kumpa pumzi na nini, yani yale yanabana kabisa hadi unajiuliza huyu mtu anapumuaje? Kile ndio kitu ambacho Shemela alikiweka. Sasa maswali yakawa ni mengi like kwa nini au mume wa mtu? Sio kama mume wa mtu ukimziba uso mwenye mume wake hawezi kumjua kweli jamani. Hicho ndio kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza sana, na my man producer bado anaendelea kujaribu kumtafuta Gladi ili atuambie kwa nini amemficha uso, au vipi. Tunatarajia kuona surprise siku ya ndoa, kwa maana tutaona uso wa shemeji siku ya ndoa yao ama ni nini? Kwa sababu pia kuna sehemu ya comment pale Nandy alicomment kwenye moja kati ya posti ambazo Gladi aliziposti, akasema kwamba ndoa lini? Ndoa tunayo. Akamwambia muulize wewe. It seems like kama kuna kitu ambacho kinatarajia kufanyika. Let's wait and see, tuone pia Gladi mwenyewe atatueleza nini.
Spotlight.